Yanaweza yakaingia ndani ya mchungaji yakamtumia vizuri tu, iwapo ana tabia za siri zisizo za Mungu, na akawa anatumika mbele za watu akiamini anamtumikia Mungu, kumbe anatumiwa na mapepo. Yana tendency hiyo ya kuingia ndani ya mtu yakakuza tabia yake. Watu mkaona ile tabia mkadhani natoka kwa Mungu, kwa sababu aliclaim mwanzoni kwamba ni wanani. Hello. Hapo sasa natamani ili somo mposti, alafu jione mtaona tutapokea watu wangapi hapa. Sikia, mapepo yanaweza kaingia ndani ya mchungaji, halafu mchungaji kwenye maisha yake ya sirini anapenda uchoyo. Atakachokifanya, yale mapepo hayatakuza tabia yake ya kichoyo, yatakuza tabia yake ya upendo kwa watu ili wampe vitu. Na wakimpa vitu hampi yeyote tena, kwa sababu sirini kuna uchoyo. Kwa hiyo atakachokikuza ni kila ambacho watu wanakiona kiko sahihi, ila cha sirini yanamshawishi akae nacho bila kukitumia. Yanaweza ingia kwenye mke wa mtu mapepo, yakafanya urafiki naye, na yakishafanya urafiki yanamletea tabia ya kuuliza tabia za watumishi tu. Yaani yakakupa tabia ya kuwapima watumishi wenzako, kila wanachohubiri wamekosea, na ukatumika kwa kujiona we ni purity, kumbe tabia hiyo umepewa na mapepo. Yanatumia ndoto sana kuanzisha tabia za watu. Andika. Hasa yakiwa na mission ya kuharibu uchumi, yanatumia ndoto sana kuanzisha tabia za watu. Na wengine hapa watalipuka nikiendelea kuongea. Mtasikia watu wanapiga yowe. Japo sikutarajia mpige kelele leo, nilitaka hii kitu ifanyike baada ya wiki 3 nikimaliza series hii. Mara nyingi anatumia ndoto kuanzisha tabia za watu, hasa yakiwa na mkakati wa kuharibu huduma, yakiwa na mkakati wa kukuhamisha kanisani, hasa kanisa la Mungu. Yaani mapepo yakiwa na mkakati wa kuhamisha muumini kanisani, njia yao ya kwanza ni ndoto. Haleluya. Tukomee hapo kwa leo. Muda umeenda, ni saa 7 kasoro. Tutaanzia hapo Jumatano. Mkumbuke tunakusudia kustream Kingdom Woman. Tukomee hapo kwa sasa. Wale mnaosema tuendelee mikono juu. Eti mnaosema tuendelee nyosha mikono. Basi kwa sababu wanaosema tuendelee ni wachache, tukomee hapo kwa leo. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo tukija tukikutana tutaanzia notice zilipokomea. Tulisema wanyoshe mikono wanaotaka, wakawa wachache, tunakomea. Niseme tena. Wanaotaka tuendelee mikono juu. Amen. Wanatumia ndoto sana wakiwa na mkakati wa kuharibu biashara, wa kuharibu ndoa, wa kuharibu Huduma. Bwana asifiwe. Yaani kama kuna eneo ni tata, na natangaza kwa jina la Yesu, 90% ya biashara zilizokufa ilianzia kwenye ndoto. 90% ya ndoa zilizokufa ilianzia kwenye ndoto. Na 90% ya huduma zilizokufa ilianzia. Yanatumia ndoto kuharibu mahusiano. Katafute yeyote aliyehama kanisa lolote, umuulize kabla hujahama uliota nini? Atakwambia nilimwota baba na mkia. Wangapi mliwahi ndoto za wachungaji mlikohama? Nyosha mikono. Kanisa. Eti wangapi mliwahi? Ukamwota mchungaji mzinzi, ukamwota mchungaji mwizi, ukamwota mchungaji anapaa, na mchungaji ana ungo, ukamwota mchungaji ni mumbea. Wangapi mliwahi kuota ndoto hizi? Be honest, open up. Yaani kabla hujahama hilo kanisa ulikohama, taka usitake, kuna ndoto iko nyuma. Niambieni watumishi, wangapi mliwahi kuota? Nyote mlihama bila ndoto. Aya, kwenye hayo mahusiano yaliyovunjika kati yako na mpenzi wako, kabla mahusiano kuvunjika, nini kilitokea? Uliwahi ona unaota ndoto unamkamata mke wako ugoni, ama mpenzi wako ama mchumba wako ugoni na mwanamke mwingine, alafu unaamka kabisa utazani mlikuwa, yani utazani alikuwa hapa hapa, mpaka unaweza kusema yani wewe unamwamsha kabisa. Wangapi uliwahi kutana na hiyo kitu? Kama uliwahi kutana nayo nyosha mkono. Haya. Wangapi mliwahi kutana na mtu, uliwahi kutana na ndoto unaota duka lako linaungua kabisa ama limeibiwa kila kitu? Yaani unaota kuna watu wameingia dukani wameiba kila. Eti wangapi mliwahi kuota? Kilichofuata mama, simama. Angalia hiyo. Kilichofuata. Afadhali. Yaani huyu kabla hawajamuibia dukani, mapepo yataleta ndoto ya kwambie tutakuja kuchukua kila. Kumbuka, unajua 90% ya wachungaji wamewadanganya. Wamewaambia ukiota unaibiwa ni ndoto nzuri, ni ndoto mbaya. Ile ndoto huwa ni nzuri. Sema mmefundishwa vibaya. Siku yoyote ukiota mumeo anatembea na mtu, mkeo anagombana na mtu, sijui kitu gani, umenielewa? Ni taarifa ya mapepo kwamba tuko ndani yako tayari, tafuta namna ya kututoa ama tukukomeshe. Hii hawaelewi. Wezi, majambazi wanatumiwa na roho gani? Kanisa, tumurudie yule mamu aliyeibiwa. Eti mwizi, jambazi, mchawi wanatumia roho gani? Wanatumia Roho Mtakatifu, roho ya kuzimu. Mbona mmetekewa sasa? Au yamewakuta sana? Basi nayaacha, siwaambii. Najua hapa kila mtu ana connect dot. Yaani kila mtu anaweka hivi ilikuwaga hivi. Umbea wowote uliosemwa kabla hujasemwa kuna ndoto. Aya, nawafunulia. Si ninyi ni wanangu wazuri? Mkiposti hili somo tutakuwa na washirika wengi hapa ndani. Sikia. Wezi, umalaya, uhuni, uongo, kila kitu Hakitokei kwa mtu mpaka amekuwa na roho chafu. Umenielewa? Yaani ili mtu awe mwizi lazima shetani aingize roho ya kiwizi ndani yake. Do you get the point? Kuna mtu anapata picha? Ili mtu awe mzinzi, malaya asiyefaa, lazima shetani, na iko hivi. Yaani hii roho kama haijaingia hatakuwa muhuni. Na ili mtu awe msaliti ni lazima shetani afanye njia ya kuingiza roho ya kisaliti ndani. Tuko pamoja sasa? Mumeanza kunielewa kidogo? Maana yake ni hii. Haya, connect dot sasa. Hapa najua uta connect. Ili yule mama aibiwe, mapepo yalimpa taarifa. Sisi tunakaaga dukani, muda sio mrefu jamaa zetu watakuja, watafungua hapa, watachukua nguo. Jipange, uweke makofuli ama uweke mlinzi. Sasa kwa sababu yeye haelewi, ataenda kwenye maombi, navunja, nakataa roho hizi. Kumbe hajajua zinazokuja sio zilizoko dukani, ziko nje ya nini? Kwa za dukani zinatoa taarifa eneo lilipo duka na namna atakavyoibiwa. Ndio sababu mlioibiwa wengi haukuibiwa bila kuwepo mtu anayekujua. Na siku unaibiwa anayekujua hakuja, walikuja waliopewa taarifa. Sijui kama mnanielewa kidogo. Kuna mtu anaelewa? Ukiona mtu amehama kanisani, jua hajahama tu. Kuna pepo limeshazungumza naye na atakapokwenda. Ndio maana kila anayehama akai nyumbani. Akai? Hamjui. Haiwezekani mtu akaacha kwenda kanisani from nowhere. Haiwezekani. Sasa siku yoyote ukiona umeota ndoto anakutandika viboko, tayari jiandae, wiki inayofuata utachapwa. Unachotakiwa ukifanye sio kukemea, ni kuchunga mdomo wako. Ni kuchunga usije ukamjibu mtu vibaya, utakutana na fimbo. Kwa sababu mapepo anachokitafuta uchafu utoke ndani yako ukonektiwe na uchafu mwingine ili uweze kuathiriwa. Ndio maana Yesu akasema kimwingiacho mtu akimtii nini, bali kinachofanyaje? Haya, naomba nitafsiri ile andiko ndio taelewa. Ili wakuibie, wanalazimika kutafuta mtu rafiki yako umpe siri, utoe, yani useme ulio nayo. Sijui mnanielewa eh? Akishajua unakotunza pesa, akishajua unavyofanya biashara, anawataarifu wale ulichonacho ndani si kimetoka, ndo kinakuletea madhara baadaye. Nani ameelewa? Kuna mtu anaelewa? Kwa mapepo ili afanye kazi effectively yanashughulika sana na mdomo wako. Yakitaka yakupe magonjwa. Kwa mfano, kuna mama anaumwa pressure leo, atapona hapa. Mwambie Mungu anakuponya. Mseme, amina. Barikiwe mama. Yalitakiwa mapepo ya dili kwanza na mtu wake wa karibu. Inakuwaje? Yanamchukua mumeo, anakutia stress. Leo unakamata message ya mapenzi, kesho unacheleweshwa hela za watoto. Kwa unachokifanya unaishi pakumpaku, unakuwa na pressure. Yanajaza mule pressure, yanakuza pressure. Ndio maana pressure haianzi speed. Hakuna anayeumwa pressure ambaye hakuwahi kupata stress.
Yako hivyo. Na ndio sababu kuzuia kanisa lisije kuwa possessed na mapepo sana ni kulifundisha na kuwafundisha watu wake kupunguza mdomo. Halo. Hivi unajua ndoto inakuja kwako na oto unapewa hela. Kwa ushamba wako unamwambia Henry, nimeota napewa hela. Hujajua Henry ni agency ya kuchukua zile hela rohoni. Wewe unajimwaga. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba ndoto zinatumika sana kuharibu mikakati ya kihuduma. Kuharibu. Na nawaambia ukweli. Na natamani mchungaji unayenisikiliza, uliyesikiliza somo hili, ambaye umepitia magumu kihuduma, uweke comment kwenye mitandao pale tulipo live. Sikiliza, uulize hivi, ni nani aliwahi kuhama kanisa hasa aliyeko rohoni bila kukutana na ndoto? Hayupo. Henry, kabla hujahama uliota. Braza, ukuota? Ukuota mnagombana na mzee Benetson. Ukuota unagombana na mchungaji wako alafu unamdunda. Yaani huyu anaota mchungaji alafu anamlima ngumi. Nini maana ya ile ndoto? Mapepo yalikuwa yanakutaarifu kwamba kama wewe huna mapepo, basi mapepo yaliyoko kanisani hayataki ukae hapa. Ha? Kwa sababu zile roho zina function. Na ndio sababu wengi wanaamini mapepo hayawezi kuposesi mchungaji. Yanamposesi vizuri. Yaliwahi kukaa ndani ya nabii wakati wa Mikaya. Si mnakumbuka? Mungu aliuliza ni nani, asema ikatokea roho chafu mbele yake ikasema nitakwenda na nitamdanganya Ahabu. Mnakumbuka? Kwa mapepo yanatumia sana ndoto. Na ngoja niwatahadharishe watumishi wa Mungu. Na hili natahadharisha tena. Kama kuna watu mlitolewa kwenye malengo ya maombi ya vitu vyenu, ni warokole. Yaani hapa kanisani kuna watu mpaka kesho hawajawahi ombea mipango yao, wanaombea mipango ya mapepo. Yaani asubuhi analala, unaenda kulala usiku, unaota nyoka na kung'ata. Kwa hiyo unaamka asubuhi umefunga kujiepusha na roho za nyoka zisije zikafanyaje. Ukimaliza mfungo tu, ama ukiwa katikati ya mfungo, unaota umelala na mwanaume. Kwa hiyo ukimaliza maombi ya nyoka, unaanza maombi ya nini tena? Ukikaa mwezi mzima, inakuja ndoto nyingine. Hiyo ndo babu kubwa sasa. Unaota unakatwakatwa mapanga. Kwa hiyo unaacha kuombea duka likue, unaomba Mungu azuie nini? Mapanga. Swali, nani aliyekuajiri uombee hivyo vitu? Makanisa mengi mpaka ninavyozungumza wanapambana na maombi ya mapepo